Tatizo hapa sio wao ndani, Mungu hayupo. Wanakuja kufanya sanaa tu. Mungu hayupo ndani, hakuna Mungu. Wale wanaowaleta ndio wenye shida, wanataka hela.
Okay.
Wale wana hela, mtu anakuja na dola, unafanya mchezo, ndio anakufadhili, utamkataa? Utamkataa? Njaa ndio inatutesa sisi wachungaji. Njaa. Tunawaalika watu kwa ajili ya njaa, ndugu mtazamaji. Sio wakubali wakatae. Biblia gani wanasoma? Usichanje chale, usitoboe masikio mwanamume. Sasa unashindana na dada yako.
Unatoboa pua,
Unataka kuwa dada, unatoboa pua, unataka kuwa dada.
unachora tattoo.
Ya nini? Ili uonekane vipi? Ile ni changamoto ya afya ya akili, mtu ajiamini kwenye psychology kwamba hivi nilivyo ninapendeza. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Zaburi ya 139 Daudi anasema ule mstari wa 14, namshukuru Mungu kwa sababu ameniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kupendeza na ya kutisha, hivyo hivyo nilivyo. Sasa mwanamume unajipamba, ndio chanzo cha ushoga hicho. Asilimia kubwa kufuatilia wanaotaka wanaume kuwa wanawake mashoga. Na tunaweza kualika mashoga. Kubali kataa, mimi nasema bila kung'ata maneno. Asilimia kubwa hao ni mashoga, sababu hizo nchi mimi nimeenda. Nimetembea state nyingi, nimeenda. Hiyo asilimia kubwa mashoga. Tunaalika mashoga lakini wana hela. Ushoga una hela. Na hata anayemwalika pengine shoga. Hata wale waumini wake wanakataa pengine naye shoga. Mimi siwezi kualika mtu namna hiyo, hata kwa nini? Kwanza hata watoto wangu wanakataa. Hii ni kitu gani? Hata watoto waliokulia kwenye maadili ya Kitanzania hawawezi kukubali ujinga huo. Ndio tunaharibu makanisa, tunapata kashfa na watu wachache. Lakini kwa nini? Huyo mhubiri anayewaleta anataka hela. Lakini pia huyo anayewaleta ametokea wapi? Ameamka tu amejensishia kanisa, hatumjui ujue.
Kwenye hili mchungaji ama prophet kuvaa kipensi ambacho kinaonyesha maungo yake ya chini, miguu naweza nikasema, lakini pia kuvaa, kutoboa pua, ametoboa pua, amevaa na kile kipini cha puani, lakini pia kusokota dread. Sijapata nafasi ya kuona wachungaji kama hawa, lakini juzi juzi hapa tumemwona mchungaji anaitwa Lovi, ametoboa pua, amesokota dread, lakini pia kwenye maandalizi ya kufanya tamasha la kumuomba Mungu ama mkesha wa ufunguzi, lakini tumemwona amevaa kipensi. Ikawa inaleta shida kwa jamii ambayo ipo na imepata nafasi ya kumuona. Watu wakawa wanaleta mvutano hapo kati. Labda kwa upande wako kama mchungaji unaweza ukatuelezea hili.
Watu wanakataa, nishaelezea hiyo, wengine wakaniandika huyu hana akili, mimi wala sipati shida. Kwa sababu wakati mwingine kama mtu anamwamini kiongozi wake wa imani, ukiona anatoa matusi, hilo sio kundi la kondoo, kundi la mbuzi hilo. Na bata humo na mbuzi. Ukiona muumini anatukana, hilo kundi la bata hilo na mbuzi, na anayewaongoza wote anawapeleka kubatuliwa. Basi hamna kanisa hapo ujue. Mimi nilisema hivi, ni swali zuri sana ujue. Na nikasema muonekano huwa unaleta mtu kukubalika ujue. Na hata ndio maana matapeli wanavaa vizuri. Habari ya roho anayejua Mungu ujue. Sisi muonekano wako ujue. Ndio maana hata Yesu hakuvaa kaptula wala pensi, alivaa kanzu. Katika mazingira yale wasingemkubali angevaa pensi. Niliwaambia kuna mahali Mtume Paulo alienda, alilazimisha wanawake wajifunike vitambaa kichwani kabla ya kuhutubu. Maana mazingira yalidai hivyo. Sasa haya mambo yanayotokea leo, hatuangalii Biblia, hatusomi kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Mimi mchungaji siwezi kwenda nje ya Biblia hata mtu akasirike vipi. Mwongozo wetu hauturuhusu hivyo. Unapata wapi? Umeshika Biblia afu unakwenda nje ya Biblia, unapata wapi nguvu hiyo? Wenzetu wa imani nyingine hawa, Korani yao kishasema ndio imesema hivi hivi. Mimi nawapenda sana. Na mufti siku moja natafuta nione naye. Nawapenda kweli, wakishasema hivi hakuna kingine kupinda. Sisi tunaingiza ujanja wa mambo ya elimu, ukisasa na kuiga mambo ya kijinga. Na ni wengi kizazi cha ukisasa cha ovyo ovyo na kuiga mambo ya kijinga. Unakuta hata kwenye makanisa yetu leo watu wanapewa kipaimara, wengine ya Kiingereza, wengine ya Kiswahili, wanagawanywa. Kuna kipaimara ya Kayumba, kuna kipaimara ya watoto ambao wazazi wao ni Watanzania ujue, na wanajua Kiswahili, lakini wanagawanywa kwenye makundi ujue. Wale ambao wanazungumza Kiswahili wanafadhaika sana ukiwahoji. Kuna ya watoto wa maana. Ukisema hivi watakasirika sana. Hapo kuna watu wameshawateka mpaka viongozi akili zao. Kanisa linajumlisha watu wote pamoja sawa. Labda kama mtu ametokea nje hajui Kiswahili kabisa, hapo tungesema huyu sasa ana special nini? Jambo lake maalum.
Lakini hawa wanaozaliwa hapa Tanzania hapa eti hajui Kiswahili hata kidogo. Wazazi wake hawa wametoka wapi? Nini Kidugalo? Watoto wake wametoka hapa Mikese, hawajui Kiswahili, hawajui. Mambo ya hovyo kabisa, unakuta ndio wamewagawa na kanisa, sababu hao watu wana hela wenye mambo hayo ya kuiga, mambo ya ulimbukeni hawa. Na mimi nasema watu wakasirike tu, siachi kusema hiyo, watu kanu watakavyosema. Limbukeni hawa watu, limbukeni hawa, wamelitesa sana kanisa hili. Wameyatesa sana makanisa. Limbukeni, wana hela alafu limbukeni. Huwezi kuwabadilisha, wana hela. Lakini haistahiki. Kasome kitabu cha Wimbo Ulio Bora, na hakihubiriwi kanisani, kinaonekana kama kina matusi. Lakini ukisoma ile sura ya kwanza mstari wa 9, wa 10 na wa 15, Biblia inaonyesha wazi yale mashairi yanaonyesha anayepaswa kujipamba ni mwanamke. Na anavyojipamba anaonyesha wanawake wake. Ile thamani ya mwanamke, anachukua avae gold, yani yeye ni wa thamani kuliko gold, unaona? Avae nini? Hata anaandika kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yohana Ufunuo 21:1-4 anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imeshapita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni, umekuwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Haisemi bwana harusi alikwisha kupambwa kwa mumewe, yuko wapi? Ndio mambo ya kijinga ujue, kutoka nje ya Biblia. Na kwa sababu hawa wanaokuja kutoka nje na mautamaduni ya ovyo, hatuwajui wametokea wapi, wamelelewa vipi, tunawakaribisha au wanatuharibia. Kwa nini hatuwaambii? Wana hela. Na mimi nimesema hiyo, mmoja akaandika mzee no sense, mwache aseme tu. Kwa sababu yeye tayari keshasombwa. Hana mila, hana ufahamu, hana maarifa, anaenda tu. Haiwezekani. Na nilimwambia ndugu mtangazaji, kila nguo ina mahali pake. Tunaenda kwa nani? Mimi leo naitwa Ikulu, nitaenda na bukta kweli na kanda mbili kweli? Na bukta na kanda mbili kwa rais wa nchi, na boxer. Nimevaa boxer kweli? Mungu zaidi ya hiyo. Mungu tunamwendea ni wa heshima kuliko kiongozi wa nchi. Tunahitaji kuvaa kwa heshima. Kazi ya mavazi ni mambo mawili: kupendeza na kusitiri mwili tu. Sasa hata kwenye Biblia ameandika Suleiman kwenye Mithali ile sura ya 7, mtu aliyevaa mavazi ya kikahaba. Kumbe kuna mavazi ya aina mbalimbali huyu. Mtu unamuona kabisa huyu amevaa kikahaba huyu. Huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa, niliwaambia mimi. Na huwezi ukavaa nini suti ukaendesha guta, haiwezekani. Huwezi ukavaa suti ukaenda kuogelea, haiwezekani. Na huwezi kuitwa kufanya interview umevaa shuka, haiwezekani. Mtu anakuwa smart, muonekano wa ndani unaakisi muonekano wa nje, au sio? Vile ulivyo ndani inaakisi muonekano wa nje. Wewe hapa usingekuja na bukta hapa nyumbani, na sasa naenda kwa mzee, au sio? Hey, hata ile heshima yako ya mavazi. Na hapa panahitaji ukombozi wa fikra, na kizazi hiki ni kibishi. Ukiongea hivyo, lakini kizazi hiki kibishi, ubishi wao hauwezi kuibadilisha Biblia. Sisi tuambie kweli, unataka kunisaidia kweli, misaada, unatoka nje, unakuja kweli kuhubiri Injili. Injili yetu sisi kule ni ya maneno na matendo, sio injili ya maneno. Angalia maneno yangu, sio matendo. No, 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 no. Matendo yako pia ni muhimu, na Biblia inaandika aina tatu za neno. Inaandika logos hii iliyoandikwa, inaandikwa rema, tafsiri hizi unafanya exegesis, unafanya application. Inatoka kwenye logo nini rema, inakuja kwenye neno la ushuhuda. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Ushuhuda tafsiri yake yale maisha yako. Sasa unaenda kwenye nchi ambazo wanaona ukakasi, wewe unavaa tu, hata kwenye ibada unawatoa huyu. Nilienda nchi moja huko nikakuta watoto wanaitwa mbele wamevaa nini vinaitwa huko tunaita vipensi, vikaptula vidogo hivi, viboxer, ndio wanakwenda mbele kusoma neno. Kuna wazee wametoka Afrika wanapata tabu sana. Paulo alisema wakati fulani kwamba kwa chakula usimkwaze ndugu yako. Huwezi kula nguruwe hata kama Mkristo ndugu yako munaye pale nyumbani unamuudhi, unaandika kiti moto safi, mambo ya kijinga kabisa ujue. Hupaswi. Lazima uwe muungwana. Imani inaendana na ungwana ujue. Huwezi kunikwaza. Ibada gani unanikwaza? Mbona wachungaji hawavae nini boxer wakaingia ibadani? Kwa nini hawavae? Kulikuwa na mavazi maalum ya makuhani kibiblia. Ndio maana unakuta watu wanavaa majoho, Makanisa mengine anavaa suti, asiyovaa majoho, lakini unakuta amekongomelea suti, hata kama kuna joto bonge la tai, hivyo hivyo jasho linatoka, anakomaa, havui. Nitavaa huko nyumbani kwangu ujue. Hapa nakutana na watu mbalimbali. Havui ndugu mtangazaji. Mimi naona mchungaji mmoja anakongomelea suti, anahubiri mpaka linaroa suti, jasho linadondoka, yupo. Hawezi kusema jamani navua nabaki na kifulana tu, haiwezekani. Ndani yake anasikia sio sawa. Tatizo hapa sio wao, ndani Mungu hayupo. Wanakuja kufanya sanaa tu. Mungu hayupo ndani, hakuna Mungu. Wale wanaowaleta ndio wenye shida, wanataka hela.
Okay.
Wale wana hela, mtu anakuja na dola unafanya mchezo, ndio anakufadhili, utamkataa? Utamkataa? Njaa ndio inatutesa sisi wachungaji. Njaa. Tunawaalika watu kwa ajili ya njaa, ndugu mtangazaji. Sio wakubali, wakatae. Biblia gani wanasoma? Usichanje chale, usitoboe masikio mwanamume. Sasa unashindana na dada yako.
Unatoboa pua,
Unataka kuwa dada, unatoboa pua, unataka kuwa dada.
unachola tattoo
Ya nini? Ili uonekane vipi? Ile ni changamoto ya afya ya akili, mtu ajiamini kwenye psychology kwamba hivi nilivyo ninapendeza. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Zaburi ya 139 Daudi anasema ule mstari wa 14, namshukuru Mungu kwa sababu ameniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kupendeza na ya kutisha, hivyo hivyo nilivyo. Sasa mwanamume unajipamba, ndio chanzo cha ushoga hicho. Asilimia kubwa kufuatilia wanaotaka wanaume kuwa wanawake mashoga. Na tunaweza kualika mashoga. Kubali katamea, anasema bila kung'ata maneno. Asilimia kubwa hao ni mashoga, sababu hizo nchi mimi nimeenda. Nimetembea state nyingi, nimeenda. Hiyo asilimia kubwa mashoga. Tunaalika mashoga lakini wana hela. Ushoga una hela. Na hata anayemwalika pengine shoga. Hata wale waumini wake wanakataa pengine naye shoga. Mimi siwezi kualika mtu namna hiyo, hata kwa nini? Kwanza hata watoto wangu wanakataa. Hii ni kitu gani? Hata watoto waliokulia kwenye maadili ya Kitanzania hawawezi kukubali ujinga huo. Ndio tunaharibu makanisa, tunapata kashfa na watu wachache. Lakini kwa nini? Huyo mhubiri anayewaleta anataka hela. Lakini pia huyo anayewaleta ametokea wapi? Ameamka tu amejensishia kanisa, hatumjui ujue.
hatumfahamu.
Alikotokea hatumfahamu, hawajibiki popote. Na ukiwaambia Mungu anaangalia roho, roho mpeleke Mungu. Funika mapaja yako mjinga, acha kutoboa macho yako na masikio. Alikataza Paulo wakati fulani, akasema kule, anawaambia kwa nini kwa Timotheo kule, kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Hajakataza kujipamba. Watu walijipamba kupitiliza kishetani, wametoboa vitovu, wamefunga dhahabu kwenye miguu, wamefunga kwenye ulimi, wametoboa. Yaani wanatoboa chini ya mdomo, kujipamba kishetani kabisa. Kila kitu na kiasi. Mwanamume anatakiwa kuwa na kiasi. Na Biblia inasema ukajithibitishe kuonekana mwanamume. Yaani watu wakuone wewe mwanamume. Mwanamume anakuwaga mgumu mgumu, line line tena. Kajipiga na hereni.
Nitoboa pua.
Mama, mwanamume hiyo balaa lingine hilo. Mwanao atafanyaje akikuona watoto wako wadogo wanaonaje? Baba dem. Mjinga kabisa, yaani mjinga sana.